Umeona hao? Hawa watu na ambao tumewazoea kwenye mahoteli makubwa kama haya, tena hasa kipindi kama hichi cha jua kali. Umeona hao? Hawa ndo tumewazoea. Hawa ndo ambao wanatumia maeneo, wanakuja kutumia hela huko. Lakini na mimi umeniona, mimi mweusi kabisa niko hapa, alafu na miaka 22 tu, ila na afford kukaa hoteli kama hii. Sasa jiulize, wewe utaamka lini? Hii ni 5 star hotel for sure. Sio kwamba nakuvimbia, lakini nachokwambia ni reality, ni ukweli. Inabidi tu nikwambie ili na wewe ujiulize kwamba umetoka wapi, unaenda wapi na utafanya nini uweze kufika hapa. Tulikuwa tumezoea hizi ngozi nyeupe ndo ambao wanakuja kula bata hapa muda kama huu. Sisi wa Afrika tunashindwa ku afford haya maeneo, lakini just imagine mimi nimeweza ku afford this time, niko hapa na nakula na niko hotelini leo takriban siku ya 4. Hii hoteli chumba cha bei ya chini kabisa ni dola 250. Sasa just imagine kwamba mimi kama mimi nawezaje ku afford sehemu kama hii? Ni kwa sababu ya kupambana na ninafanya biashara iliyo sahihi. Sio kila hard work ambayo unaifanya unadhani utafanikiwa. Lazima uunderstand hicho kitu. Huwezi kuniambia kwa biashara yako ya kuuza mkaa au kuuza nini, kuuza vitu vidogo vidogo vitakufanya ufike uwe bilionea au kuuza duka. Ushaona nani muuza duka kama bilionea lini? Kuna vitu tuelezane ukweli. Muuza duka yupi ushaona amekuwa bilionea? Muuza mkaa yupi ushaona amekuwa bilionea? Mchoma vitumbua yupi ushaona amekuwa bilionea? Mshona viatu yupi ushaona amekuwa bilionea? Mimi mwenyewe nilikuwa muuza matunda. Muuza matunda gani ni bilionea? Yaani at once umekuja umejitambua, una change direction, unashika kitu kilicho sahihi, ndipo ambapo utafanikiwa. Lakini kama unachokifanya ni kile kile same, hauwezi kufanikiwa. Sasa ona muda kama leo ni tarehe 1, kuna watu wapo kazini sasa hivi. Kuna watu ni sikukuu lakini sio kama sikukuu kwa sababu hawana hela. Hauna hela utaenjoy nini dunia leo? Kwa sababu kila kitu ni pesa. Kila kitu ni pesa. Huenda hata ambao unaangalia video unaniangalia unajua sasa huna chochote. Hauwezi kwenda sehemu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu huna pesa. Kwa nini huna pesa? Hauna biashara ambayo utafanya kuingizie pesa. Jibu ni nini au solution ni nini? Mwaka 2025, amka, jitoe, jitume, tafuta kitu cha kufanya ufanye, ndio ambacho kitakufanya uweze kufanikiwa. Ongea na watu, salimia watu, ishi na watu vizuri, kwa sababu madili na biashara na kila kitu vipo kwenye midomo ya watu. Usipoheshimu watu huwezi kuwa successful kwenye ulimwengu hata siku moja. Usimdharau mtu yoyote yule, awe mdogo, awe mkubwa, awe wa namna yoyote, usidharau mtu yoyote kwa sababu huwezi kujua atakusaidia kwenye maisha yako ni nani. Heshimu watu, usipoteze muda, focus na kazi. Concentration yako yote ili ufanikiwe lazima ufocus kwenye kazi ambayo unaifanya. Sijui unaelewa? Najua muda huu unasikiliza video, mimi niko hotelini muda huu, leo ni tarehe 1, niko hotelini. Lakini angalau sehemu ambayo wewe upo sasa hivi. Huenda sasa hivi upo unaenyeka, unapambana na kazi, bado unafanya kazi, haupati hata muda wa kupumzika kwa sababu still bado unahitaji chance ya kuendelea kupambana. Unahitaji kuishi kama mimi, it is very simple. Just ni kufocus kwenye business, kutafuta kazi iliyo sahihi. Narudia tena, sio biashara, sio kila biashara, sio biashara yoyote itafanya ufanikiwe. Wala watu wa sumu ya panya, panga, siwezi kukuta wale mtu amekuwa hata milionea au bilionea hata mara moja. Haiwezekani. Huwezi kukuta muuza vitumbua kama bilionea. Usikae ukasema oh, biashara yoyote mtu ukitaka kutoboa na toboa, sio kweli. Tafuta biashara iliyo sahihi. Umeajiriwa na mwaka wa 6, mwaka wa 7, mwaka wa 8 hujafanikiwa. Alafu kuajiriwa hiyo miaka yote, unatakiwa ujue kuajiriwa sio kitu kibaya, lakini kama unataka kuwa bilionea, hauwezi kuwa bilionea kwa kuajiriwa. Tumia ajira kama starting point. Watu wengi waliajiriwa ilikuwa kama starting point ya kupata mtaji na njia ya kuweza kufanikiwa. Usiweke ajira kama tegemeo lako miaka yote. Na mwaka wa 6 umeajiriwa, umebana nafasi za watu wengine, watu wanamaliza chuo. Achia wadogo zako, achia watu wengine wenyewe waje washike hizo nafasi. Wapate viegemeo, wapate hata cha kuanzia. Kuna mtu akishika ajira alionao anakaa mwaka mmoja, miaka miwili, anapata mtaji, anaanza kujisukuma na kujipush yeye kama yeye. Kwa hiyo usikae kwenye hiyo business ulionayo umeitegemea asilimia 100 na hutaki kubadilika, maisha yako yataishia hapo hapo ulipo. Si unaelewa? Haya maeneo utaendelea kuona ni ya wazungu na watu weupe kama hivi. Utaendelea kuona hii 5 star hotel, yani siwezi kulipa ile hela ya mwezi mzima kwangu kodi, au hata kodi yangu, kodi ya miezi 6, kwa sababu hela tunaolipa hapa ni kodi ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja, hadi miaka miwili, hadi mitatu kwa baadhi ya watu ambao pesa yani vipato vyao ni vya chini. Struggle, fight. Huu ni mwaka 2025. Usikubali zile changamoto, yale makosa uliyofanya 2024 uyahamishe na huku. Hakikisha huku unabadilika, na ukibadilika huku na kuhakikishia asilimia 100 unafanikiwa.